Serikali ya Kenya Kwanza inapoendelea kulaumiwa kwa madai ya kutokuwa waaminifu,
Wanaongoza na uongo, na uongo hautatusaidia.
Baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wamejitokeza wakilaumu serikali hii wakisema kwa muda wa mwaka mmoja hakuna lolote wamelifanyia Wakenya ila kuwatoza ushuru mwingi na kukopa hela nyingi.
Mimi siwezi kusema kuna chochote serikali imefanya. Kazi kubwa serikali imefanya ni kukopa na uongo na kutoa kodi, kutoza watu kodi. Hakuna kazi tunaweza kusema kwa hakika serikali imefanya hii na ile na tumeona.
When they are not saying what is right, when they are not telling the Wanjiku what is right of Kiambu, that is why we are here to make sure that whatever we are saying is the truth and the pure truth for what is happening within our nation.
Wamelaumu serikali kwa madai ya kushindwa kuwatafutia soko wakulima kutoka Mlima Kenya, hasa bidhaa kama vile kahawa, majani chai na maziwa. Wengine wakiitaka serikali iwapishe viongozi wengine iwapo wamelemewa na gurudumu hili la kuliongoza taifa.
Zile bidhaa ambazo zinatoka Mlima Kenya kama kahawa, majani chai, hiyo yote maziwa, makadamia, hiyo yote serikali hii iliahidi ya kwamba itatafuta soko na tumeona wameshindwa. Tumewapatia hiyo muda yote, wameshindwa. Wakulima wetu wanaumia. Sasa tunaambia serikali hivi, kama imeshindwa na hii kazi, iweze kupeana hiyo kazi kwa wengine, ama iruhusu wakulima sasa wajitokee nje wakajitafutie soko, ama tutoe hii mazao yetu hapa tunavuna tunaenda kuuzia nchi nyingine.
Hapa wakiitaka serikali kuondoa ushuru mwingi hasa kwa bidhaa zinazosafirishwa katika mataifa ya nje na kupunguza ushuru wa mafuta ili Wakenya waweze kujikimu kimaisha.
Sisi kama watu wa Mount Kenya tunasema hata serikali imechelewa kupunguza hii gharama ya maisha. Wakenya wameumia kabisa. Watu siku hizi hata hawawezi kula chakula mara tatu kwa siku. Kwa hivyo tunauliza serikali iweze kutoa ushuru hiyo ambayo imeongezea kwa mafuta na bidhaa, na pia iweze kuondoa ushuru kwa mambo ya exports, na mambo zile bidhaa zote zinatumika na mkulima.
Zablon Macharia, Undugu TV.